Mtu akiamshwa aseme Mama Samia atasema mambo mengi uliyofanya katika mwaka mmoja. Tunachokuombea ni uzima na afya njema. Mheshimiwa Rais, jambo la leo la kuja kuzindua nyumba hizi za wakazi 644 ni utekelezaji wa ahadi yako ulipopewa nafasi ya kuwatumikia Watanzania. Ulisema kwamba nitahakikisha naendeleza miradi yote iliyoachwa na mtangulizi wako marehemu John Pombe Magufuli. Na hapa umethibitisha kwa vitendo kwamba ulipoingia mradi ulikuwa hujakamilika, lakini ulielekeza na kutoa fedha ambazo zimeenda kukamilisha mradi huu shilingi bilioni 51. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nafanya utafiti mdogo, nimeambiwa kwamba makazi haya ya watu 644 ndio makazi yenye wakazi wengi Tanzania, yakifuatiwa na ya Michenzani Zanzibar. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Na sisi Dar es Salaam tunatembea kifua mbele kwa kutuwezesha kuwa na makazi ya mfano ya kwanza yenye wakazi wengi. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, makazi haya yanaendana sasa na master plan ya mkoa wa Dar es Salaam. Magomeni Kota tunayoijua, vijumba vilikuwa mbalimbali, ekari 32, hapo ametumia ekari 9, asilimia 30 tu ya eneo. Na unaona kazi nzuri ulioifanya, watu wataishi safi mustarehe katika makazi mazuri. Piga makofi bado. Mheshimiwa Rais, eneo bado limebaki, na katika ule utaratibu wa kuwapanga wamachinga hata humu sasa kuna soko. Kwa hiyo watu hawa hatotoka, watapata huduma zote humu na michezo. Na nafikiri eneo lingine linalobaki bado kuna uendelezaji mkubwa unaweza ukafanyika. Mheshimiwa Rais, ujio wako leo umemaliza mambo mawili, naomba niyaseme. La kwanza, umefuta fitina zote zilizokuwa zikijengwa juu ya wakazi hawa wa Magomeni Kota. Mheshimiwa Rais, kulijengwa fitina za siasa hapa kwamba nyie ndio basi tena, uongo kweli? Leo umekuja kufuta fitina zote za siasa kwamba wewe uko na wao. La pili, Mheshimiwa Rais, ulichotusaidia leo ndio mwisho wa matapeli hapa Magomeni Kota. Nishakuja hapa mara mbili. Kuna watu hapa walishaanza wanajifanya wanaingiza paka watu, wanaonyesha kwamba nyumba zinapangishwa, matapeli wakawa wanachukua hela. Leo umewapa funguo, ndo mwisho wa matapeli, watakaa wakazi. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana kama nilivyosema jana kwa mambo makubwa unayofanya kwa nchi yetu, na sisi mkoa wa Dar es Salaam unatudai 2025 tuko na wewe. Asante sana.